Swali langu nijielekeze katika mapokezi ya mbio za Mwenge mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujua umejipangaje sasa Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ajili ya mapokezi ya Mwenge mwaka 2019 kwa ajili ya mambo yafuatayo. Kwanza, kukagua miradi mapema iweze kukidhi vigezo, isiwe na kwele. Lakini sambamba na hilo, kuandaa sare mapema ili kila mtu ikiwezekana aweze kupata, na jambo lingine kuwashirikisha wananchi ipasavyo, sio juu juu. Yaani jina la Mwenge wakati mwingine limesahaulika kwamba Mwenge ni kitu cha kupita, ili Mwenge wetu akapokuja Mafinga uweze kuonyesha tija kama ambavyo unafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba majibu.
Sasa mimi niombe na niagize tu Mheshimiwa Mkurugenzi ya kwamba kwanza wataalamu pamoja na madiwani waweze kupitia miradi yote ya Mwenge mapema. Miradi yote ya Mwenge ipitiwe mapema na kama marekebisho yafanyike mapema. Na mimi ningeomba sasa angalau kifanyike kikao cha maandalizi ya Mwenge mapema na tukajua njia ile Mwenge ambao utapita, kwamba utapita njia zipi na utapita utakagua miradi ipi. Mfano, niliona tu mradi mmoja kwenye ile mapendekezo ambayo mmeyatoa. Kuna mradi Mwenge utapita kwenye mradi wa changarawe kwenye tengi la maji. Lakini nilivyoangalia ule mradi tu mapema, yaani unapata makosa mapema mradi wa maji changarawe, kwamba ule mradi ukipitiwa na mbio za Mwenge, kwa sababu ule mradi inategemea si ni mwezi wa pili si wa tatu utakao umekamilika, lakini ule mradi mpaka sasa mkandarasi haujakamilika. Sasa ukienda kuupitisha mbio za Mwenge kwenye ule mradi, kwanza haujakamilika, manake tayari unapata alama 0. Sasa manake hapo lazima yafanyike marekebisho ya kupitia njia kwamba ule mradi haufai kupitiwa. Huo nimesema tu mmoja wapo. Lakini pili, kuna miradi ambayo mfano kuna mambo ya kupambana na rushwa na TAKUKURU. Manake ni vyombo ambavyo vinahusika na halmashauri yenyewe. Sasa tunakuwa tumejipangeje? Manake ni vitu ambavyo tunahitaji kufanya maandalizi mapema. Na hata majengo tujilizishe mapema, kuhakikisha yale majengo yote sio kama mwaka jana. Mwaka jana tunakwenda kwenye mbio za Mwenge ambao hatuna uhakika kwamba hapa tunafunguliwa au hatufanyi nini, kwa sababu mafundi wanakutwa bado wanaendelea kuweka marumaru, wanaendelea kupiga dari, mradi unafunguliwa huo. Maana yake kwamba mwaka huu niombe Mheshimiwa Mkurugenzi lisijirudie, naomba tufanye kikao mapema sisi kama halmashauri, wakati tukisubiri kamati za ulinzi na usalama ambazo zitapita na kuangalia, lakini sisi tujiandae mapema. Lakini swala la sare, nafikiri nilishatoa tamko ya kwamba katika mji wetu wa Mafinga tutakuwa tunatumia sare angalau za aina mbili. Sare ya kwanza tutakuwa tunatumia kama ni tracksuits, na sare nyingine tutakuwa tunatumia batiki. Na kwa nini tuliamua kusema batiki? Manake batiki ni kwa ajili ya zile zinazotengenezwa na wajasiriamali kutoka katika mji wetu wa Mafinga. Manake kama wanakopa hela kwenye halmashauri yetu kwenye vikundi, wanaenda kutengeneza batiki, alafu tunazivaa, maisha yanaendelea kusonga. Mimi nikuhakikishie mjumbe ya kwamba mwaka huu tutajiandaa vizuri na tutapitia vigezo vya Mwenge kimoja baada ya nini ya kingine kwenye kikao chetu ambacho kitajumuisha madiwani wote pamoja na wataalamu, ili tuangalie, je, ili tuweze kupata maksi nyingi tunatakiwa tufanye nini?
Nilikuwa na swali kidogo hapa, ni kwa nini maambukizi ya virusi vya ukimwi katika halmashauri yetu ya mji wa Mafinga haipungui, inaongezeka? Je, Mheshimiwa Mwenyekiti, umejipangaje juu ya swala hilo?
Takwimu tulionayo ya mji wetu wa Mafinga, maambukizi ya ukimwi ni ile takwimu ya kimkoa, ni kama asilimia 11.4 kama sikosei, ambayo ni maambukizi katika mkoa wetu, na sisi ni takwimu ambayo tuna. Lakini mjumbe anauliza kwa nini sasa takwimu hii haishuki, imebaki pale pale. Ndugu zangu, inawezekana ya kwamba sisi tukawa vizuri sana. Kushuka kwa takwimu haimaanishi ya kwamba ndio ukimwi umepungua. Manake ni nini? Kwamba sisi manake tunapima Na jambo la pili, wale wote wanaoishi na virusi vya ukimwi tunawahudumia, wanakuwa na maisha mazuri, wanaendelea kuishi. Ndio maana takwimu inabaki pale pale. Maana yake sasa, kama tukitaka takwimu hii ya maambukizi ishuke, hii 11 iende chini, tunamaanisha kwamba wale walio na virusi vya ukimwi waliopo sasa wengi wafe. Wakisha kufa wale wote, manake takwimu itakuwa nini? Kama unavyoona Kagera kule wenye ukimwi wengi walikufa, takwimu iko chini karibu 3%. Sasa sisi kwamba sisi tuendelee kuwatunza watu wetu, waendelee kuishi vizuri wakiwa na virusi vya nini? Vya ukimwi, na takwimu iendelee kubaki hapo hapo, ila isiongezeke.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa katika halmashauri yetu ya mji hali ya barabara ni mbaya sana, na hata zile zilizotengenezwa mwaka 2018 nazo zimeshaharibika. Je, halmashauri yetu imejipangaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mifereji inajengwa ikiwa ni sambamba na kuwasiliana na watu wa TARURA ambao wanasimamia hizi taratibu za barabara?
Na mimi nakubali katika halmashauri yetu ya mji wa Mafinga hali ya miundombinu ya barabara si shwari. Hata zile barabara zilizotengenezwa mwaka jana, barabara nyingi zimeharibika. Na sasa niseme ya kwamba serikali yetu kwa kupitia wenzetu wa TARURA bajeti yao haizidi bilioni 1. Sasa bilioni 1 ni pamoja na matumizi mengine ya kawaida yako mle ndani. Unaweza ukaona kwenye barabara zinakwenda karibu milioni 800 au 900. Maana yake kwamba serikali bado inaleta hela ndogo sana kwenye barabara. Ndio maana utakuta kwamba na barabara za mji wa Mafinga nyingi zinahitaji mifereji. Yaani barabara nyingi zinahitaji mifereji. Wewe mwenyewe shahidi. Kule kwako tulipojenga mfereji ile kumekuwa salama, na sehemu zingine ambazo tumejenga mifereji. Lakini kupitia wenzetu hao wa TARURA kwa mwaka wa 2019-20 wamejipanga kujenga mifereji isiyozidi kilomita 4. Ndio mifereji itajengwa katika halmashauri yetu ya mji wa Mafinga. Na pia kwa barabara, mfano barabara ya kutoka hapa tunasema Southern kwenda Ihongole, ile barabara tumeomba maombi maalum kama milioni 280 kwa kilomita 3.5. Ile barabara kuna sehemu itajengwa mifereji kwa maombi maalum, na sehemu nyingine na kuwekwa kifusi, na sehemu nyingine haitajengwa mifereji. Sasa na sisi katika halmashauri ya mji wa Mafinga tumeweka bajeti kuisapoti TARURA kama ya milioni 60 kuhakikisha kwamba tutakuwa tunaisapoti hatua moja baada ya nyingine. Na nikupe tu na sasa na wewe, kwa sababu na barabara yako ni mbaya na umeuliza mfano mamu, barabara ni mbaya sana. Mwezi huu tutakupitishia greda kidogo ili watu wako wao wanateleza na magari kule. Na kule wapi inaitwa Luganga
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda kukupongeza na kuipongeza halmashauri yetu kwa ujumla kwa kazi nzuri ya ukusanyaji mapato ambayo inafanya. Lakini swali langu ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, umejipangaje kuwapa motisha wakuu wa idara au idara inayofanya vizuri katika halmashauri yetu? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
yako. Na kweli kwamba na mimi nichukue nafasi hii tuwapigie makofi mengi kabisa wataalamu wetu kwa kazi kubwa wanayoifanya, kwa sababu mpaka kufika mwezi wa 3 wana 85% ya mapato ya ndani katika halmashauri ya mji wa Mafinga mpaka mwezi wa 3. Manake ukijumulisha hii ya mwezi wa 4 watakuwa na 90% na kitu. Manake wamefanya vizuri sana. Na kuna idara ambazo zimevuka malengo kama maliasili na nini, mnaita ardhi na nini, wako karibu 158%. Manake wamefanya vizuri. Sasa mkurugenzi, kwa sababu hii imetoa kwamba je, wale idara ambazo zimefanya vizuri wananioji tunazifikirieje? Sasa mheshimiwa mkurugenzi, na mimi nakuagiza Muende kwenye vikao vyetu vya wataalamu mkafanye mchakato ya kuhakikisha kwamba zile idara ambazo zinafanya vizuri zinapewa motisha. Tuanze ili na wengine ambao wako nyuma watakuwa wanakimbia, sivyo jamani? Akiona mwenzao amepewa motisha si kitu kikubwa, si kama mfanyakazi bora. Mtu akifanya kama Temweni, nilienda kule Kilolo nikakuta bwana Kiwele amepata mfanyakazi bora utendaji pamoja na kusulubiwa na nani na aliapi pale, lakini wananchi wanapofanya vizuri huwa hawapendi, si ndivyo? Sasa hata hizi kwenye idara basi mkaangalie mchakato, angalau mwaka huu tuanze na wachache, tuwape motisha wa ufanyaji mzuri wa kazi kwa kukusanya mapato, na litakuwa sio geni katika halmashauri. Ni halmashauri nyingi zinafanya, tumeona Temeke kule na sehemu nyingine. Sasa na sisi tuanze kuwatia motisha kidogo kidogo. Mtu hata ukimpa hela 100,000 tu anashangilia, kwa sababu sasa mnajua tena mpaka tutakapokuwa tumemaliza maliza, muda wetu bado, ila mishahara tutaiongeza. Asante sana.
Letu la kukusanya mapato kwa vyovyote ni lazima tuwe na lengo la kufikia 100% na zaidi. Na baada ya kupitia taarifa hii, kuna vyanzo ambavyo hata nusu ya asilimia hawajafikia katika makusanyo. Kwa mfano, ukienda kwenye pango la nyumba wamefikia 19%. Ukienda ada ya usafi wamefikia 4.5%. Ukienda ushuru wa hoteli wamefikia 40%. Ukienda ushuru wa soko na kodi la pango 28% na kadhalika. Pamoja maana ukiendelea utaona kuna idara ambazo zimesimamia vitengo hivi hatujafikia hata 50%. Kwa maana ya kwamba kama hawa wangekusanya wakafikia walau 50%, sasa hivi tungekuwa na 100%. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka kujua tumejipangaje hasa hivi vipengele, hizi idara ambazo zinasimamia vitengo hivi ambavyo havijafikia 100% kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafikia 100%, wanakusanya mapato ya kutosha. Na zaidi ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kiambatanisho ukurasa wa 20 wa 37 kwenye sehemu la ushuru wa meza katika soko la samaki linaonyesha meza 25, wakati meza zinazokusanywa ushuru ni meza 34. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka kujua hizi meza 9 zingine ambazo ushuru unakusanywa, huu fedha zinazokusanywa kwenye meza hizo fedha zinaenda wapi na kwa nini hazipo kwenye takwimu yetu hapa? Asante Mwenyekiti.
Niende moja kwa moja na mimi nikubali ya kwamba kuna vyanzo ambavyo havijafikisha hata asilimia nusu, na wakati tumebaki kama na robo moja. Hilo huko sahihi, lakini jambo ambalo ningeanza kama pango la nyumba. Pango la nyumba wapangaji wako watatu. Na wale wanapolipa hawalipi kila mwezi. Sasa akilipa labda miezi kadhaa anasubiri tena. Alafu akija tena analipa, kama analipa miezi mitatu au sita, anasubiri tena miezi inayofanya nini? Inayokuja. Na sisi tumeshaagiza kwamba uhakikisha kwamba kuna mpangaji mmoja yuko shule na wengine wapo wale kwamba watakapofika tu walipe hizo hela kama inavyostahili. Maana yake nyumba ile ya kule Nyamalala. Lakini kuna nyumba zile za kule chini hatupangishi. Kule mtoni kabisa kule, zile wanaishi tu bure kufuatana na hali halisi ilivyo. Sasa nihakikishe kwamba hizi awamu inayokuja hela ya kodi hiyo itakuwa imelipwa. Jambo la ushuru wa usafi. Ushuru wa usafi ni kweli halmashauri yetu ya mji wa Mafinga imetoka kwenye mazingira ya kijijini. Hawakuzoea kutozwa nini mambo ya usafi. Na saizi ukiwaambia, kwa sababu ukiwaambia usafi kwenye kaya mtu anatakiwa kutoa shilingi 1000 kwa mwezi, imekuwa ni shida sana. Hata kwenye biashara imekuwa ni shida sana. Lakini baadaye nimeshafanya kikao na uongozi wa soko, kwa sababu ndio inayochukua eneo nini kubwa, na wao wanakuwa na nyumba huko mitaani. Tumeshakaa nao, tumeongea nao, tumefanya marekebisho ya tozo za usafi, na sasa wamekubali ya kwamba wataanza kulipa bila kusumbua, na wao watasimamia.
Na wao watakuwa chachu mpaka huko mitaani kuhakikisha tozo inalipwa. Nategemea mwezi huu na hii robo inayokuja mabadiliko makubwa mtayaona, kwa sababu bajeti tu ya usafi ni karibu milioni 200 karibu 40 na kitu, lakini tulizokusanya kama milioni 10 tu. Maana bado tuko nyuma sana, lakini sasa hizi tutaenda kasi hata kama hatutafikia malengo. Hiyo na mheshimiwa mjumbe tumeshafanya vikao na tumefanya marekebisho ya hizo tozo. Lakini pia kuna swala la ushuru sokoni. Swala la ushuru sokoni nalo limekuwa ni shida. Unajua saa hizi kumekuwa na mgongano na wote ni mashahidi. Pale sokoni kuna ushuru wa meza. Watu wengi wamechukua vitambulisho. Na nyinyi mashahidi, wengi wamechukua nini? Vitambulisho vile vya 20,000. Na wale wananchi wanasikiliza redio, wanasikiliza nini? Wakisikia rais ameshaongea kule, amesema mwenye kitambulisho asibuguziwe, si ndivyo? Sasa wewe nani ambaye ana uwezo wa kwenda pale kwenda kumwambia yule hivi rais hujamsikia kule? Lile soko la Rungwe ni tofauti na huku. Sasa ni vitu ambavyo tunahitaji baadaye kwenda na sisi waheshimiwa madiwani kwenye mazingira tuliona kuendelea kutoa elimu. Eneo lile ni la soko, si ndio? Ni eneo la upangaji. Lakini kwa sababu likishafanyika hivi tunarudi nyuma kidogo. Nalo limechangia watu pale ushuru kwenye meza hawalipi. Ndio maana mapato yamefanya nini? Yameshuka. Lakini wameniomba wafanyabiashara kesho saa 1 niweze kwenda pale. Watafunga soko na kwenda kuongea nao, kupeana elimu, viongozi wa soko wamepanga. Lakini jambo la pili, la tatu nafikiri kwenye hoja yako ni meza za samaki. Mimi kwa uzoefu wangu meza za samaki zile ndani kwenye jengo ziko 24. Alafu pale nyuma wana kikundi kinaitwa Wasama kina meza 10. Ukijumlisha zinakuja meza 34. Maana yake nini sasa? Kwamba zile 34 wale wa Wasama wanalipa kama meza moja. Ukija kule unapata meza 25. Kwa sababu wao wamejisajili kama kikundi. Lakini kwa sababu umesema na wewe, kwa sababu naamini miaka ya nyuma ulikuwa unauza samaki na nyinyi ndio mlianzisha na hicho ni kikundi. Sasa na wanalipa 90,000 kwa mwezi. Si ndivyo jamani? Nakosea? Ni sahihi. 90,000 kwa mwezi. Sasa labda ni utaratibu tukae tuone sasa, kwa sababu zile meza zibadilike mfumo. Kama tunaona inafaa kwamba kila mtu awe analipa yeye, sio kama nini, ili hesabu yetu iende vizuri, kwa sababu huko kwenye taarifa sisi tunakusanya tunasema meza 20 na ngapi? 25 ndio zinazohesabiwa.
Ambacho ni sahihi kabisa kwamba pale kwenye banda la Wasama, ushirika wa wauza samaki kule nyuma kuna meza 10, na kwa maana ya kwamba wale wanakusanya fedha katika zile meza 10 kulipa kunafanya shilingi 90,000. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaposema kwamba ni inaonekana kama vile meza zile 10 ni kama vile inahesabiwa meza moja, labda ingeonekana huku kwamba hiyo meza moja inalipa shilingi 90,000 ingekuwa ni sahihi. Lakini kwa sababu ukisoma taarifa yetu hapa inatuonyesha meza 25 zidisha mara 9,000. Maana yake kuna shilingi 80,000 haipo kwenye hesabu hii. Ndio tafsiri yangu mwenyekiti. Kwa hiyo nilichokuwa naomba simaanishi kwamba ushirika ufutwe, ninachomaanisha kwamba zile shilingi 80,000 zionekane kwenye hesabu yetu ili mapato yetu yaonekane yako vizuri. Kwa hiyo sizungumzii swala la kusema kwamba labda ushirika ufutwe, kwa sababu mimi pia ni mwanachama wa ushirika, isipokuwa nataka zile fedha tunazolipa sisi wanachama wa ushirika wa Wasama zote ziwemo kwenye hesabu yetu hapa, kwa sababu hapa inaonyesha 25 mara 20 mara shilingi elfu mara 9,000 inaleta jibu. Hizi shilingi 80,000 nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti umenielewa vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali imekataza mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1 Juni 2019, je, halmashauri yako imejipanga vipi kuviwezesha vikundi ili kutumia fursa hii Hasa hasa ukizingatia kwamba wilaya yetu ya Mufindi Mgololo tunatoa karatasi. Umejipangaje ili kutumia fursa hii kuviwezesha vikundi vyetu vya halmashauri ya mji wa Mafinga au Mufindi kwa ujumla ili kuongeza ajira?
Nafikiri wote Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuwa bungeni ameshoa tamko la kuhakikisha kwamba ifikapo Juni mifuko yote ya plastiki na viwanda vyote havitaendelea kufanya kazi. Maana yake ni amri ambayo ni ya serikali. Sasa niende ya kwamba kwa sisi halmashauri ya mji wa Mafinga tumejipangeje? Na mimi niseme ya kwamba nitumie nafasi hii kuwaalika na viongozi mbalimbali tulio hapa. Najua swala la vikundi tunavyo huko mitaani kwetu ni jambo ambalo sasa kuanza kuvihimiza na kuwaelekeza ili wanapoomba mikopo hii ya wanawake, vijana na walemavu watumie fursa hiyo ya kuomba mikopo kwa ajili ya kutengeneza mifuko ya karatasi, kwa sababu kiwanda cha Mgololo kinatoa karatasi na pia kiwanda cha Mgololo kinatengeneza mifuko ambayo mifuko ya kilo 1, kilo 2, kilo 3, lakini ilikuwa inatengeneza kwa kiwango kidogo sana. Sasa maana yake kwa fursa hii vijana wetu wakipewa mikopo wanaweza wakaenda kununua kule na kuanza kuuza huku mitaani. Tutakuwa tumeongeza ajira kwa vijana, kina mama, kwa sababu sasa mimi nialike tu, kwa sababu nimesha jana nimetoa wito wa kwamba twende tukakae upya kwenye Kamaka kujadili mikopo ile, kwa sababu haikupitishwa na Kamaka awali, na nimetoa agizo ile kwamba kesho Ijumaa kata zote 9 zikakae zijadili upya. Basi tumieni fursa hizo kuanzia leo, mwambie watu waombe, na sisi tutahakikisha tunatoa hela, tunawapa kipaumbele. Asante.
Ni lini sasa utafika na wataalamu wako na waheshimiwa madiwani kutembelea kivutio cha mapango ya Nyawenzi ili kupunguza michakato ambayo imekuwa ikiendelea?
Mimi binafsi nimeshafika kwenye mapango ya Nyawenzi na nimefika kwenye mapango yale ambayo yako katika kijiji cha Ulole, na nimeweza kuingia mpaka mle ndani, nikaona mle ndani mna fursa, kuna yale mapango walikuwa wanatumia katika vita za kikoloni, wazungu walikuwa wanajificha mle ndani. Sasa kwa sababu umetoa mwaliko kwamba ni lini mimi na madiwani wangu na wataalamu wangu ili tuweze kufika kwenye kivutio kile cha utalii, maana yake namaanisha kwamba na sisi tutafika, na nina uhakika katika maonyesho ya utalii kusini, yale mapango na michoro yote ilipelekwa kule Iringa na watu waliweza kuona. Lakini kikubwa sisi ambacho tunapokuwa na yale mapango tunahitaji kutengeneza mazingira mazuri kwanza, kwa sababu eneo lile halifikiki, hakuna barabara. Maana kama halmashauri tunahitaji kwenda kuona na kuweza kutengeneza barabara na pia kuweka vitu ambavyo vitakuwa hata majengo fulani ya kiasili asili, si ndio hivyo? Alafu watu wanaweza wakaenda kule wakawa wanapika chakula, watu wakienda, ili kiwe kivutio kinachotambuliwa kuliko saizi. Saizi ukienda ni msitu tu, mapango yale. Nikuhakikishie tutajitahidi ndani ya mwezi huu tuweze kufika ili tuweze kuona na kushauriana wataalamu wetu tuweze kufanya nini mahali pale.
Water for Africa kwamba wanatuchimbia visima katika halmashauri yetu ya mji wa Mafinga. Swali langu ni kwamba wameshatuchimbia mpaka sasa visima vingapi na ni wapi? Asante mwenyekiti.
Tuna wafadhili ambao wanaitwa Water for Africa na wanafanya kazi katika halmashauri yetu ya mji wa Mafinga. Na mimi nichukue kwanza kuwapongeza madiwani na wengine wote kwa kuvuta fursa na wale Water Africa kuwapa kiwanja cha kujenga ofisi zao hapa mjini Mafinga. Na wapongezeni sana. Jambo la pili, wameshatusaidia uchimbaji wa visima. Visima ambavyo wamevichimba ni visima 5. Kisima cha kwanza wamechimba katika hospitali yetu ya mji wa Mafinga, na cha pili wamechimba katika shule ile ya Makalala kule Luganga. Cha tatu wamechimba Kisada, cha nne wamechimba Ulole, Na cha tano wamechimba Isalavanu. Asanteni.
Okay, ni siku nyingine poa zaidi tunaweza kukutana kupitia Alama Online TV kwa ajili ya kuweza kushare vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kutrend na kutokea katika ulimwengu wa Tanzania, Afrika pamoja na nje pia. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment Alama Online TV kupitia YouTube, lakini pia unatupata kupitia Instagram @AlamaOnline. Ciao, next time.